Kudaka, NTV.
Ubovu wa barabara inayounganisha miji ya Igare na Nyacheki katika eneo bunge la Bobasi, kaunti ya Kisii umewakera wakazi, huku wengi wakiandamana kuishinikiza serikali kuwajibikia ukarabati. Na barabara hiyo ya kilomita 20 imeharibika kiasi cha kuwatatiza wakulima wanaosafirisha mazao yao kutoka mashambani kwenda sokoni. Na wakazi sasa wanamlaumu mbunge wao Innocent Obiri wakidai kuwa amewatelekeza licha ya ahadi za kuiweka lami barabara hiyo. Wahudumu wa bodaboda vilevile wanahangaika kusafirisha wateja wao kati ya miji hiyo kutokana na utelezi msimu huu wa mvua ya masika. Na serikali ya kaunti ya Kisii imetakiwa kuchukua hatua ya kuikarabati njia hiyo.
Tumekaa kwa hii barabara miaka mingi tunatanganywa. Obiri anasema nikirudi ataangalia hii barabara. Amekuja, angalia vile barabara imekuwa, chai iendi, kila kitu imekwama. Wananchi tumesukuma gari, hata mkiangalia tumeshindwa vile tunafanya, hatuna mahali ya kwenda. Afadhali serikali tusaidie ione hii barabara itakuwa namna gani, kwa vile hatuna hata mgonjwa akiwa, hatuna mahali tunabeba kwa kichwa kama ile wakati ya zamani.
Obiri mjumbe wetu Vincent alitutanganya kipindi ya kwanza, akatatuambia atatuwekea rami. Hiyo rami tukaongoja, hatukuona hiyo kura ikaisha, tukabakia hivyo. Juzi wakati tulimpatia kura, alituambia ataanzia kuweka hii barabara rami. Tunashangaa sana wakati tunaangalia hii barabara inawekwa kamchanga na kijiko ya mkono, eh? Mbali mbali mbali.
Sasa kitu tunaambia Mheshimiwa Innocent Obiri, usiwe innocent, tunataka uwe mtu iko forward, ututengenezee barabara kutoka Igare mpaka Nyacheki, kwa sababu barabara inakuwa mbaya sana.
Haya mtazamaji, hao ni mashemeji wa